Moto leo unakusumbua?
Shida umewaka kidogo fadhali. Bahati.
Abe mama.
Mambo yetu ndio yale yameshafika. Unakumbuka?
Ndio nakumbuka.
Siku ndio imefika leo. Binti, hujui kama usiku ndio mchana kwetu? Kwa nini umekuwa kikwazo kwetu? Umevaa sanda hali uko hai. Hebu kalale, utuachie shoo zetu.
Mrudishe. Sasa zoezi letu limekamilika, mnaweza kwenda.
Tenga. Tenga. Tenga.
Mm. Mm.
Ah, mke wangu, usiku wa jana kwangu ulikuwa mzito sana. Yaani nililala lakini usingizi wa mang'ang'au. Na njozi nyingi niliota. Miongoni mwa njozi nikawa ninaota ninalishwa nyama. Hivi nimeamka tumbo lote linaniuma.
Sasa mzee Koga, nani akulishie nyama? Itakuwa ndo manchozi yako unawasema, na pia utakuwa unawazia nyama. Maana siku nyingi hatujala nyama, utakuwa umekumbuka nyama wewe.
Hapana. Nisingeamka na tumbo linaniuma hivi. Manake siko vizuri, sijisikii vizuri kabisa.
Sasa tumbo kukusumbua si inatokeaga tu.
Sio kawaida na mwili wangu huwaga hau hivi. Yaani nimechoka kama mtu vile nilio lima sana.
Ah bana, utakuwa umelala tu vibaya. Yaani Koga bwana, mimi na usingizi.
Umewahi kuamka sana leo, hongera.
Asante.
Vipi, ameshapata ubaridi? Maana mimi asubuhi huwa napenda sana kutumia vitu vya baridi kabla sijala kitu chochote. Alafu kitu kingine, natamani niwe wa kwanza kununua biashara yako ili niweke baraka pale.
Mwenzangu, yalonikuta jana, najua mimi na Mungu wangu.
Yaani nimeanza kufunga tu maji machache, ghafla imebadilika rangi.
Ndio maana nikwambia funga mapema. Hilo nahisi ni wenge la usingizi tu.
Sio kweli, wala haikuwa wengi.
Nyie tena asubuhi asubuhi mmekazana na maongezi. Maongezi gani mnayozungumza nyinyi? Tasha, haujui majukumu yako?
Najua mama.
Lakini mama, kwa hiyo sasa hivi mimi nikiamka asubuhi tu nisimsalimie mtu.
Unavyovisalimia unavisalimia hivi nini? Si ujiandae uende kwenye mambo yako.
Bahati, mimi natoka naenda shamba. Naenda kule kwenye bustani zetu. Maana leo kuna uza mboga kibao wamenipigia simu. Wanataka mboga. Kwa ndio maana nadamka sasa hivi niende kule nikachume chume niwauzie tupate hata kidogo 200 300 ya kusongesha maisha.
Situngeenda wote nikakusaidie.
Haya kwako tu mwanangu anakushinda. Ndio kanisaidia. Utanisaidia kazi gani? Ya kuchuma mboga, ya kulima, ya kufanya nini? Eh?
Nenda kusaidia hata kazi ya kuchuma mboga, kuokota okota vimajani pale.
Hamna kazi utakayoenda kunisaidia kule. Utaenda kunichosha tu kunitia uvivu. Bora niende tu peke yangu. Wewe kaa na kazi zako hapa hapa nyumbani, pika uji, kunywa, fanya mazoezi, basi. Mimi naondoka. Ila nakwambia tatizo lolote likikutokea usisite kumtuma mtu aina yoyote kuja kuniambia, hata kitoto kinapata hivi.
Jana umezima umekaa tu na mtoto wa kike saizi asubuhi. Na nilishakwambia ninapokuwa nafanya mambo yangu sipendi uniingilie. Litizame kule. Unamtizama nani?
Si unajua? Wanajua pale shambani kwa bimbu wako. Nenda pale kwa bimbu wako kamwambie mimi naumwa, mbio watoto wanakuja. Sawa.
Basi sawa mama. Ukienda kusahau kuja na vimahindi, vimiogo miogo angalau kuchemsha.
Tena wewe kwa vitu kama hivyo, nitakuletea mwanangu, wala usichoke. Haya. Mimi naondoka.
Basi sawa, una kazi njema.
Oya damu yangu. Unakuona kama upo sawa. Kwa sababu mimi nikiwaga nasomaga, wewe kuna point uko unanijaziaga, unacheki nini mazingira ya damu na hawa zamani. Umeona? Leo nakuona kama vile uko sawa hivi.
Mimi niko poa.
Mimi nakujua Polo, yani ukiwa sawa na ukiwa upo sawa. Kwa sababu mimi sasa hivi kipindi naingia kwenye counter humu. Ghafla nikatoka nikaingia kichwani kwako pla. Kuangalia kitu kinachokusumbua. Yaani sijakijua kivile, ila nikajua wewe kuna kitu kinakusumbua. Hebu niambie. Wenda mimi tunajua mimi mtaalamu wa kusolve matatizo. Niambie damu yangu.
Pecha, unajua wewe ni rafiki yangu sana, alafu umekuwa muda mrefu. Lakini mimi kuna kitu nimekuficha rafiki yangu, sijakwambia. Bahati unamfahamu?
Bahati?
Mtoto fulani anakaa pale katikati, kuna nyumba hapo katikati, kuna anaishi na mama yake tu. Wapo wawili.
Ujue katikati hapa kuna mabinti wengi sana wanaishi na mama zao. Ila fumilai. Tuendelee, inakuwaje kwaje sasa hapo?
Mimi na Bahati tuna mahusiano. Elewa. Alafu kubwa zaidi nimemisi sana. Natamani hata kuonana naye tu mwanangu. Mchawi mazingira yao pale nyumbani, bi mkubwa wake mkali kinoma, yani sijapata kuona. Elewa. Ni mkali sana mwanangu. Yaani sijui hata naendaje pale.
Ila kwa Pecha kijawahi kufa kitu. Kwa Pecha kijawahi kuharibika kitu. Kupitia hilo swala mimi nitakusaidia. Umeona? Mimi ndaenda kukuchukulia, ndakuacha maskani sehemu fulani hivi. Mimi si unajua mzee kutengeneza mazingira. Nikikuacha kwenye chaka, naenda mpaka mtaani namchukua mtoto Bahati nakuletea pu huyu hapa. Ila kuna sharti moja.
Masharti gani?
Aha. Hapo nilikuwa nataka uniulize hivyo hivyo. Sharti hiyo inasema ya kwamba ukishaondoka na Bahati, mimi nadhani nitakuwa sina muda kusubiri, nishafika geto. Kwa sababu chumba nakifahamu sasa, sio mgeni. Nitakuwa chini ya room. Umeona? Chini ya kitanda. Usiniangalie hivyo. Chini ya kitanda. Umeona? Kipindi unashughulika na mechi. Umeona? Ukiona umezidiwa, si unajua watoto wa saizi 2000, kizazi kipya hiki. Wana moto. Ukiona umezidiwa, filimbi yako ni moja tu. Ha. Nikitoka sabu mbaya. Nikitoka sabu mimi mbaya. Natoka zangu sabu namalizia finish your match. Sinaga baya. Au damu yangu unaonaje? Si hatunaga unyonge familia yetu sisi.
Haina haja ya kumpeleka nyumbani. Mimi nataka nimuone tu na imani roho yangu italizika sana. Unaelewa? Haina haja kabisa ya kumpeleka sijui nyumbani sijui nini. Mimi nataka nikamuone tu.
Umeanza sasa. Unaanza kunipinga. Fumi lilai. Umeona? Fumi lilai, tufanye hilo. Kuna kitoto cha 2000 pale nyumbani. Nazungumzia kile kisichana cha kazi. Wewe kikufai bwana kwa kuvimba huko wewe. Wewe ndo boss wa pale. Ile kazi niachie mimi ile chuma. Sasa nataka wewe utumike kama dando. Unajua dando? Nazungumzia daraja. Yaani wewe utatuvusha mimi na yule binti. Umeona? Kwa hiyo wewe utaencroach pale. Eh? Utatumia degree ila mimi nimpate. Unajua mimi damu yako domo. Mimi niko na wewe tu maneno mengi. Ila niko na mpiskali mbele hapa pepe. Ah, babangu ndavunja vijiti, ndavunja ndarusha mawe. Yaani nakwambiaje? Ndaribu mpaka introduce yani ile nileta pale. Sema isiwe kesi. Naomba uifanyike ile tukio mapema kwa haraka.
Pecha, unataka tukosane sasa?
House music.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa.
Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa.
Umejisumu,
Umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana.